Haleluya. Ninahitaji Roho Bwana aongoze maisha yetu kwa siku hizi za mwisho. Asipoongoza maisha yetu, hatajua kwenda katika dunia hii.
Ndugu wapendwa, mwimarike, musitikisike kiimani, mukazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Mwajua kwamba tabu yenu siyo bure katika Bwana. Ndugu wapendwa, mwimarike, musitikisike kiimani, mukazidi kutenda kazi ya Bwana siku zote. Mwajua kwamba tabu yenu siyo bure katika Bwana. Simameni imara katika imani, muwe hodari yote na yatendeke katika pendo la Bwana Yesu. Kesheni, simameni imara katika imani, muwe hodari yote na yatendeke katika pendo la Bwana Yesu. Afanyaye kazi ya Mungu atapewa taji ya milele. Bwana atayafuta machozi ya watakatifu. Ndugu, sikia, afanyaye kazi ya Mungu atapewa taji.
Jina la Bwana libarikiwe. Ninasema tena asante, si ndio? Hii tunaenda siku ya tano, tunasabia moja kwa moja, na kila mara nataka kukumbusha ya kwamba siku ya kwanza utakumbuka nilinena hapa kwa ajili yangu, nilisema mimi nilikuwa nani na niko nani saa hizi. Bwana asifiwe. Na siku ya pili nikakwambia kwamba wewe ni nani, na nataka nikukumbushe ya kwamba kumbuka, wewe ni kuhani, na kuhani maana yake anabeba nini? Anabeba malalamiko ya watu kwa Mungu. Hiyo ndiyo ilituma wewe unaishi, hiyo ndiyo ilituma wewe yuko mahali hii, na ndio kwa maana utaona ya kwamba sijafanya hali ya kuombea wagonjwa, si ndio? Kwani kitu ya kwanza najua kwa Yesu ambaye napenda sana, kila siku alikuwa anasema nini? Alisema imani yako, maana yake nini? Anafanya hatua, lakini wewe pia una hatua, na ukataka ukaone mabadiliko ndani ya nchi hii, hatua yako inahitajika. Kama yuko nami, nyosha mkono, nasema amina. Wewe pia ni kuhani. Siku ya tatu tulisema kwa ajili ya nini? Siku ya tatu tulisema tunaishi wapi, ndani ya nchi gani? Nakumbuka ya kwamba tulisema ya kwamba iliandikiwa tangu mbele, na Mungu alitueleza tangu mbele, kwani aliandika kwa kitabu chake. Bwana asifiwe. Imeandikwa ndani ya Biblia ya kwamba kutakuwa nchi moja huko chini ya Ethiopia ambayo inakatiwa na maziwa, na ambamo kutakuja na wageni wanaivamia, watakuja na mandege juu, na wengine watakuja kama wanyama wa pori, na wataivamia na watatafuta wanyoshe mipaka yao, na wataua hadi wanawake ambao wanakuwa mimba na kuondoa watoto ndani. Unakumbuka? Na tukasema Mungu alitupa njia moja. Mungu alituambia nitabadilisha mambo haya siku wana wa nchi hiyo wataenda kwa mlima wa Sayuni na kunilalamikia mimi. Na tulisema saa imeenea sasa. Na jana tukasema nini? Kuna mtu atanikumbusha hali ya nchi? Asante. Tulisema hali ya nchi hii ni hali gani? Hali mbaya. Na Biblia inatuambia wazi na inatueleza. Inasema tangu toa hadi kichwa Mambo yote imeharibika, ni vidonda na vidonda ambavyo havikutunzwa, ambavyo havikupaka mafuta, ambavyo havikufunikwa. Vidonda na vidonda, nchi imeharibika. Lakini tulisema Mungu alitupa tena hatua, akatuambia kuna mabaki. Bwana asifiwe. Na hiyo mabaki ni wewe na mimi ambayo tunakaa. Bwana tuneemishe. Na leo tutasema nini? Ndio tuko mabaki, lakini hiyo mabaki Mungu kila siku anakuwa anainua mtu. Tangu mbeleni Mungu aliinua Musa, akamwambia Musa, wewe waongoze wana wa Israeli. Walimpiga vita, lakini ni yeye Mungu alichagua. Bwana tuneemishe. Mimi ndawapa kaushuhuda kadogo tena. Wakati niliokoka Nairobi, tulikuwa kwa maombi pamoja na wandugu fulani, na katikati ya usiku tulikuwa kwa maombi, mtoto wa miaka 3.5 akaamuka katikati ya usiku. Ilikuwa kama saa 11, kama saa 10, saa 9, saa 10. Katoto kanaamuka kanakuja mahali tuko, baba, papa, baba, Kabila nakufa, Kabila nakufa. Kakaenda kwa kitanda kakalala. Sisi tukafuata huyo bwana sasa, tukasema sasa bwana, wewe sisi tulikimbia politiki, wewe unarudi ndani ya politiki. Wewe hadi mtoto anaanza kuja Kabila nakufa. Ni shida gani hapa tena? Huyo baba akasema hapana, mimi sijawahi kumwambia mtoto hata mambo ya politiki hata kidogo. Sisi hatukuwa tunajua ya kwamba hiyo saa Mungu ametueleza ya kwamba Kabila atakufa. Na sisi tulikuwa na uwezo ndani ya mikono yetu ya kumuombea. Hatukujua. Si tukacheka cheka, tulikuwa kwa maombi tukacheka cheka, tukaenda zetu. Baada ya hiyo mimi nikaenda Ulaya. Nafika Ulaya siku moja asubuhi, Mungu ananiambia, hey, soma katika kitabu cha Isaya sura 3 mstari wa 4, ambapo Biblia inasema kama viongozi nitawapa watoto wadogo ndio wataongoza. Na tuko tunasikia baada ya siku chache, Kabila nakufa. Siku chache napita, mtoto yake ataongoza, mtoto kidogo. Nikaenda kwa journal Norvege, nakumbuka, nikasema Mungu alisema na Mungu atatenda, huyo kijana atabaki hapo miaka 10. Nikasema, na kweli kijana alibaki hapo miaka 10. Baada ya miaka 10, wazungu najua wanafuatilia mambo, wakanifuata kwa journal. Wakasema sasa ulisema miaka 10 ilipita ya kwamba yule kijana atakuwa hapo, na hiyo ulisema ilitendeka. Sasa tueleze vizuri nini itakuja baadaye. Wacha tusimame tuombe Mungu. Nitaomba kabla tujaomba, watusomee katika kitabu cha Isaya sura yake ya kwanza mstari wa 23 ama 23.
Wakuu wako ni waasi na rafiki za wevi. Kila mtu hupenda rushwa, hufuata malipo. Hawampatii yatima haki yake, wala maneno ya mjane hayawasili. Amina.
Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza na kukushukuru asubuhi hii. E Mungu wangu na Baba yangu, ni wewe watukusanyisha mahali hii, kwani twajua ya kwamba Mungu waweka kitu ndani mwetu. Jina lako liinuliwe. Tembea nasi Baba, osha vidonda vyetu. Wacha asubuhi hii iwe asubuhi ya ufunuo katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tulinena ya kwamba Biblia inasema wakuu wako ni waasi. Ndiyo Mungu alitupa, lakini ilifika kiwango mkono wa Mungu umeondoka juu ya wale waliotuongoza ndani ya nchi yetu. Ilikuwepo ili tukapata kuona uwaki, Hiyo kweli, wakuu wako wale wanaokuongoza ni waasi. Na nilikwambia tena, hakuna yeyote ambaye ataweza tenda kitu isipokuwa wewe. Kama Mungu alikufungulia neema, ukajua ya kwamba kuna mahali mtu anatunzwa, najua ya kwamba Mungu akatunza kuna kusudi. Mungu akapenda uwe na afya, kuna kusudi. Wako wengi wangetaka kuishi siku ya leo, lakini walizikwa. Wako wengi wangetaka kushirika kusimama siku ya leo, lakini hawako tena. Wako wengi wangetaka kutembea kama wewe, lakini hawako tena. Ikawa Mungu alikupa neema ili uone asubuhi wa mwaga asubuhi. Mungu alikupa neema ili ukajua njia nzuri. Mungu alikupa neema ili ukapata nguvu ya kufika mahali hii. Ni kwa ajili ya, sio kwa ajili yako, lakini ni kwa ajili ya ile Mungu ataka kutenda nawe. Kama yuko nami, nyosha mkono, sema amina. Kwani sio kwa mapenzi yako, sio kwa nguvu zako hata kidogo. Kwani wewe hauko special kushinda wale wengine ambao walienda, lakini wewe Mungu alikuwafanya nini? Akakupa nguvu. Na Mungu leo asubuhi anakuambia, hey, imetimia saa, imetimia saa. Kwani wale wanaokuongoza walienda njia yao, na wewe sasa umefika saa ya Mungu anakuambia simama, ili ukabadili mambo ndani ya nchi ambayo Mungu alitaka kupa leo. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa maisha yako. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa maisha yangu. Hiyo ndiyo mapenzi ya Mungu kwa maisha yetu. Rushwa imepita. Hakuna kitu huwezi ukafanya ndani ya nchi isipopeana rushwa. Na leo asubuhi nataka nikuulize ndugu yangu, ukataka kuwa Mkristo wa kweli ndani ya nchi hii, inawezekana kweli? Ukataka kuwa Mkristo wa kweli, yule ambaye Mungu anasema, unajua Mkristo ni kitu moja. Mimi nazoea kuambia, na tena Mkristo ni kitu moja, ni msalaba. Kwani habari ya msalaba ni habari ya tofauti. Msalaba yatuambia mambo mbili, ina mti inatoka chini na kupanda juu, inasema utakuwa na uwezo, utakuwa na uhakika ya kuwa na Mungu Baba wako aliye juu. Lakini kuna mti tena pembeni inasema jirani yako kama mwenyewe. Na jirani yako ni nani? Yule ambaye anakupenda. Alimwambia Yesu, nikumbuke kwa ufalme wako. Na yule ambaye hakupendi utakuwa naye, kwani msalaba kuna nini? Kuna misumari ambayo inafanya ushikane pamoja. Hiyo upendo usipende. Mpende jirani yako kama mwenyewe. Umpende Mungu wako ndio, na umpende jirani yako pia. Mungu alikutia weka ndani ya nchi hii, utatembeaje usipojenga taifa lako na serikali yako? Nikwambia mambo ya ushuhuda ni mambo ya pekee, kwani kwa wale wanaosafiri wanafika ndani ya nchi zingine. Wakati nilifika ndani ya Ulaya, baada ya miaka 5 nyumba yangu ikaungua. Nyumba ikaungua, nikapoteza mambo yote. Wakanichukua wakaniweka kwa hoteli, mimi na jamaa yangu. Nilipoenda njiani nakutana wenzetu wa Kristo ambao tunaomba nao, naona wanapita ngambo nyingine. Mimi nalalamika, nasema hawa watu kweli, hawa watu sio wa Kristo, hawa watu ni wapagani. Nikaita wazungu wapagani, wapagani, wapagani. Watu tunaomba nao wananiona kwa njia, wanapita njia nyingine. Mimi sikujua kitu moja, sikujua ya kwamba mahali pengine mtu haweke pesa kwa kukupa wewe, mtu anaweka pesa kwa serikali ili serikali kushughulikie wewe. Pesa sio ya kupa wewe, msaada sio ya kupa wewe. Mtu anatayarisha nini, anaita serikali, na serikali inakuwa na viwanda, inasema huyu mtu amepatiwa ajira, sisi sasa tutamshughulikia.
Yaani mtu hajui atakwambia nini, atakusalimia, utawaza nini. Anasema sharti upumzike, kuna kuwa psikologi iko pale na wewe, kuna kuwa nini, serikali inakushughulikia kununulia mambo yote ile ambayo uliyopoteza ili usahau. Yeye anafanya nini? Anajenga serikali. Lakini sisi tukaweka kwa serikali inaingia kwa mfuko wa watu. Jameni, utakuwaje Mkristo sasa? Wao ndio Wakristo. Kama yuko nami nyosha mkono, sema amina jameni. Na hiyo ndiyo taifa ambayo Mungu alitaka tujenge. Hiyo ndiyo serikali Mungu anataka tujenge ndani ya nchi yetu, hiyo ambayo itatubeba kwa Ukristo wa kweli, hiyo ambayo itatufanya ukawa mgonjwa, hutaomba aide malade, simujuage mimi. Nikawa mgonjwa, naenda kwa hospitali, wananiambia endelea bibi, endelea, fanya kazi, Bwana tutamshughulikia na mambo yote yako hapo. Sasa sisi inakuwaje jameni? Mambo ni tofauti, lakini tujue kwamba kila siku tunawaza nini? Tunawaza. Nasema na Yesu sana aliwaambia wanafunzi wake, kabla wamoja kati yenu wafa, wataona ufalme wa mbinguni hapa chini. Unanisoma kanisa? Ufalme wa mbinguni tutaujenga ni hapa. Na hiyo ndiyo kwa maana Mungu alifanya wewe ukapata kuishi leo, ili ujenge ufalme wa mbinguni hapa. Bwana tuneemishe. Unataka tuujenge pamoja? Unataka tuujenge pamoja? Wacha tusimame tuombe Mungu. Mimi sijui hali unapitia wewe, lakini najua kitu moja kwa maisha yako, ya kwamba unalia moyoni mwako. Mimi sijui habari ya jamaa yako, lakini najua ya kwamba ndani yako, ndani ya moyo wako una kilio na unasema ni kwa nini nami Mungu kafanya tofauti, geuza nchi yangu nami. Na leo asubuhi wataka kuomba nguvu mpya kutoka kwa Mungu, kwani hakuna yeyote anaweza akakuwezesha isipokuwa Mwokozi saa hizi. Kwani Mungu alikupa nguvu, Mungu alikupa na anataka kukupa nguvu tena ili uendelee na ukainue nchi yako. Nyosha mkono wako na pamoja tuombe Mungu. Kumbuka ya kwamba yuko kuhani, na hiyo ambayo utanena na Mungu akusikia. Wacha tuombe sote katika jina la Yesu. Wacha mwambie Mungu utupe uongozi, viongozi uliowachagua. Wacha mwambie Mungu utupe viongozi ambao wanaona uso ndani ya maisha yao. Wacha mwambie Mungu badilisha mambo ya nchi hii. Wacha mwambie Mungu badilisha mambo ya taifa letu. Wacha mwambie Mungu nataka nione ufalme wako ukiwa. Wacha mwambie Mungu kitu jamani. Wacha mwambie Mungu nataka kuona upako mpya kwa maisha yangu, nikajua ya kwamba uaminifu wako wadumu milele. Wacha mwambie Mungu, wacha mwambie Mungu, wacha mwambie Mungu. Yesu Kristo, ninasema asante asubuhi ya leo. Ninasema asante kwa maono mapya ambayo utawapa wana wako Mungu, ili wakapata kubadili mambo ndani ya nchi yao. Ninajua ya kwamba saa imetimia Bwana, ili wakapata kuona ukuu wa mkono wako. Tenda sasa Yesu, katika jina lako. Amen.